Mtazamaji, ikiwa imetimia saa 5:40 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Kuna mengi tumekuandalia kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga. Maafisa wa polisi mapema leo wamevamia nyumba ya mwenyekiti wa baraza la makanisa ukanda wa Nyanza, Askofu Profesa David Kodia, na kuendeleza msako ambao hadi sasa kiini chake hakijabainika. Profesa Kodia wakati wa msako huo hakuwepo nyumbani kwake. Msako huo umekashifiwa vikali na viongozi wa makanisa chini ya baraza hilo la NCCK eneo la Nyanza, ambao wanasalia na maswali mengi kuhusu sababu za maafisa wa usalama kuchukua hatua hiyo badala ya kufuata njia mwafaka. Kodia amekuwa mstari wa mbele kushtumu uharibifu wa mali na mauaji ya kiholela yaliyoshuhudiwa kwa siku tatu ambazo wafuasi wa mrengo wa upinzani walikuwa wakishiriki maandamano.
It is very wrong for the police to do such. We know that if there is any problem, then a warrant of arrest should have been given, because the bishop, who is our chair of NCCK Nyanza, is a public figure, and getting him is not much problem. So there should have been a warrant of arrest in case there was anything, which up to now we don't know. There should have been a warrant of arrest. He be notified that is needed, even if it is with the police or with the investigation office, so that he would have responded, because he's a man of God.
We got information from the family that when they talked to these policemen, they told Mama that they were sent by a person known as Farouk. So we are urging the government to find out who the hell this Farouk is and why did he send these policemen, and if it is not him, who sent him to come and traumatize the family of the bishop. If it is to do with the issues that are happening in this country, then they know the right way to go about it, because everybody have spoken.
Kwingineko, mtazamaji, mwakilishi wa kike kaunti ya Migori Fatuma Mohamed ameapa kuwasilisha mswada bungeni wa kuishinikiza tume ya huduma za